Leo ni tarehe 7 mwezi wa 8 na ni wiki kadhaa zimepita hatujafanya tutorial ya FL Studio kutokana na kubanwa na ratiba nyingine, kwa sababu hapa na lisali moja tu natakiwa nisafiri niende zangu Dodoma nikasherehekee sikukuu ya nane nane, kwa sababu ni sikukuu ya wakulima na mimi ni mkulima, nalima mabeats. Kwa hiyo tuna lisali moja, tuone jinsi gani tunavyoweza kulitumia katika kupanga kiki, snare, percussions, vinanda, chords na makorokoro yote, kufanya mixing, mastering na kishikaji, exporting. Tufungue FL Studio tuone. Nitaanza na tempo ambapo nitaweka kwanza 90. Nitaenda kwenye plugin yangu, nitaweka hii, nitaenda utility clear all, nitaweka yes, nitaenda file, no, nitaenda load, nitaenda kwenye mallet, nitatafuta malimba au kalimba, hii ndio nzuri. So unaweza ukatumia plugin yoyote ya malimba, lakini binafsi mimi nimeona hii ndo kwangu nimeona iko poa. Kwa nitaanza nitaweka tayasha metronome. Anyway, yani napiga hivi kutokana na sound ambayo naisikia kichwani mwangu. Kwa sometimes sio lazima uanze na chords, sometimes unaweza tu ukapiga tu kutokana na vibe ambayo inaenda kichwani. Kama hivyo. Yep, kama hivyo. Tapandisha tempo mpaka 95. Transpose.
Nitaenda clone, nitaenda kwenye load, nitaenda kwenye sehemu ya strings, nitaenda kwenye source strings, apply, nitaweka okay. Nitaenda nitaweka Nexus kama hivi, transpose, nitaenda kwenye plucked, nitaweka hiyo. Okay, baada hapo nitaanza sasa kwenda kwenye kiki bwana, lazima ujue kuimba kwanza kichwani. Unaona, kwa nitaweka itapiga t t t t t. Unaona kama hivyo.
Enda kwenye ma packs all user leg kits snare hapa, taweka hapa. Anyway, nimezi timing nimezipatia, kwa hiyo taweka hi-hats kama hizi. Hizi nitaziplay kwenye piano roll kwa sababu nitataka ziwe zina bounce. Kubounce kwake nitafanya hivi, nitaenda chop kwenye hapa, uta set, utampandisha.
Weka kitu kingine hapa, nadhani ndio kwenye classical. Hapa nitapiga sound voice. Sasa ukipiga blast kama hii, yani velocity shusha chini, lakini kuipandishe sauti. Nitaenda nitaipandisha juu kidogo. Unaona? Nitaicopy kwanza hii, nitaiweka huku.
Anyway, kwa nitaanza tarodi, inatosha. Nitaenda pattern, split by channel, nitaanza kupanga sasa beat yangu, nita delete. Kwa hiyo nitaanza na huyu, wataenda maana kama hivi, solo and solo. Nitaenda nita clone hii, nitatoa kiki, nitaweka kuanzia hapa sasa.
Eka hivi. Anyway, hii itabidi ufanye hivi, utakopi, utaenda utapaste hapa hivi, utaweka 8.
Unavyotengeneza beats lazima iwe na mabadiliko, yani variations ambazo zinafanya mtu au msikilizaji aendelee kuipenda kuisikiliza beat yako. Beat haitakiwi tu muda wote inalia nani. Okay, mwisho huku tutapiga kitu kwa sababu ni mwisho. Mwisho mimi napendaga sana kuchafua. Kwa napenda kuchafua kweli kweli. Kwa nitatafuta kidude ambacho naona kama hivyo, nitaweka hapa hivi. Yeah, hapa hii.
Nitaisogeza huku. So vurugu inaanza hapa. So ngoja tufanye mixing haraka haraka. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita double click ile eneo, afu nitaenda kwenye mixer, nita select hapa sehemu ya kwanza. Nitasema routing channel, select a channel from this track, maana yake zote zitakuwa umeona kama hivyo. Nitachofanya, nitaanza kwanza na kiki zangu. Nitaweka hapa hivi, lakini kabla sijaenda kwenye kiki na vitu vingine vyote, nitaselect zote hivi, umeona, nitashusha chini mpaka hapa. Nitaanza na kiki, kwa nitapandisha kiki, nitaenda nitaadi multiband compressor, nitaweka bass boost kama hivyo, nitaenda huyo nitashusha chini, nitaadi parametric equalizer haraka haraka, umeona kama hivyo. Baada hapo nitaenda nitawasha bass. Kwenye bass nitaenda multiband compressor, bass boost, nitakuja nitawasha, nitaenda kwenye parametric equalizer. Nitataka iwe nzito kidogo, kwa nitaweka kama hivyo, kama hivyo. Nitarudi hapa, nitaenda nitaweka Frangus, nitaweka 25%. Lengo tu ni kuongeza tu zile smoothness na harmony yake, kwa hiyo usiweke ikawa too much. Baada hapo nitaenda kwenye playlist, nitawasha strings. Kwenye strings ni hizi hapa, nita electric kick, nitasema parametric equalizer, nitaweka hivyo tuna. Baada hapo nitaenda kwenye stereo enhancer, nita electric, nitasema for strings, Pan nitareset, nitaongeza stereo separation kama hivyo, kama hivyo. Tawasha, umeona. Na nita right click, nitasema stereo enhancer for string, cha kama hivyo. Nitakuja huyo nitamfanya aliye left kidogo, huyo aliye right kama hivi, isiwe too much. Unaona, nitakuja hapa, nitaenda kwenye ambaye ni huyu parametric equalizer, vocal presence, nitapunguza reverb na delay kama hivyo. Parametric equalizer, kiki. Sina haja ku explain sana kwa sababu kwenye package yangu ya FL Studio nimeshazungumza vitu vingi sana masuala ya mixing, mastering. Kwa hiyo hapa tu tunakumbushiana tu nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Kwa hiyo baada hapo nita unsolo wote, nitaenda kwenye hivi hapa, nitaenda kwenye master. Kwenye master nitaweka kwanza mono. Niweze kiweka mono maana yake unaweza kusikia kitu gani kipo juu. Kiki iko juu kidogo. Ene, tarudisha. Baada hapo nikienda kwenye master nitatoa hii na itabidi ni delete au nitaizima tu. Kitu cha kwanza nitaenda nitaweka plugin moja. Napenda sana kutumia Maximus sababu ina right click, nitasema master AD1. Nitaenda kwenye low, nitasolo niweze kusikia. Nita separate bass iwe mono, low cut iwe bass, iwe solo, eti iwe solo, iwe mono kama hivyo, kama hivi. Nitaenda high cut, mid range nitaweka 50, Tapunguza kidogo, taenda high, tapandisha kidogo, taenda nita separate asilimia 15 inatosha. Teka compressor master 1. Ndio maana naona hamna changes, kumbe niliweka kwenye compressor, kwenye hii compressor tunaweka kwenye master channel content, nitaweka compressor master version 1. Matumaini yangu katika video hii utakuwa umejifunza kitu chochote kile, hata kama wewe ni ushakuwa unajua kutumia FL Studio, nadhani kuna kitu kidogo kama sio kikubwa kitakuwa kimeingia kwenye akili yako. Napenda tu kukusisitiza usisahau kusubscribe, kushare video hii wengine waione, lakini pia enjoy good music.